Kuna vitu vya kufahamu. Somo la sadaka sio la mchungaji kwanza, ni la mbinguni kwanza. Na likishakuwa la mbinguni, maana yake Mungu anachotaka hao watoto wake walioitwa kwa jina lake wasiishi chini ya kiwango. Ukiishi chini ya kiwango ni laana. Na jana tukaangalia mambo kadhaa hapa, nataka tuendelee nayo kidogo. Jana nikakwambia nani aliyeagiza sadaka, tukapata jibu ni Mungu. Kwa nini? Anania na Safira walipoenda madhabahuni, Petro hajawaambia kwa nini mmemdanganya? Kwa nini mmemdanganya Roho Mtakatifu? Kasome Biblia yako. Kaini na Habili walipopeleka sadaka, majibu yao yaliwaonyesha kabisa kwamba hakukuwepo na kanisa lililokuwa linapokea kanisa la sadaka, lakini Mungu alikuwepo katikati yao. Kwa hiyo utoaji wao ulituonyesha kabisa kwamba aliyekuwa anapokea zile sadaka alikuwa anaitwa Mungu. Lakini jambo la pili, tukaona kwamba lazima huyu mtoaji wa sadaka awe na imani moyoni mwake. Kama imani huna, usitoe sadaka. Hivi nitajuaje sina imani? Wakati unatoa sadaka, angalia mambo yanayoingia kwenye ufahamu wako. Ni furaha au ni huzuni? Watu wengi akishamaliza kutoa sadaka, badala ya kuondoka na amani, anaondoka na hasira. Tutajuaje huyu mtu ameondoka na hasira? Angalia majibu atakayekuwa anaongea huko mtaani. Unajua mimi nimetoa sadaka. Sawa, kumbe wewe umetoa sadaka. Okay. Hujajua aliyoitoa Yesu. Nani amekwambia Yesu alipoangikwa msalabani aliwaambia ninyi kwamba unajua mimi nimeangikwa? Aliangikwa msalabani akasema yote yamekwisha, habari nyingine hamna. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Unapokwenda kutoa sadaka, hakikisha una imani. Biblia inasema kwenye ile Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6 anasema basi pasipo imani haiwezekani. Lakini pasipo imani haiwezekani. Haiwezekani nini? Kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama hauna imani, unapopeleka sadaka yako haiwezekani Mungu akupende. Kwa hiyo Kaini hakuwa na imani. Utajua tu hakuwa na nini? Hakuwa na imani. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake hakuitoa kwa kanuni mbinguni iliyotakiwa. Lakini jambo la tatu ambalo nilikuachia jana, sadaka imebeba maisha. Kama kwenye diary yako unaangalia, kama jana ulikuwa na diary na kama leo ndo unaanza, angalia tu, weka sadaka imebeba maisha au sadaka ni maisha. Anakupa mistari michache kidogo kadhaa ya kuangalia kwa nini sadaka inabeba maisha. Jambo la kwanza, ukiangalia kwenye kanuni waliotumia ndugu zetu hapa juu ya Kaini na Habili, tunaona mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Angalia tu Biblia yako alafu nitakuonyesha maisha kadhaa hapa. Nitakuonyesha maisha yaliyompata huyu ndugu. Anasema hivi, mstari wa 6 anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Kwa hiyo ghafla maisha ya dhambi yanaanzia pale kwenye utoaji wa sadaka. Sasa hii ni pointi nyingine. Lakini kwa nini inaitwa dhambi sasa wakati mtu ametoa sadaka nyumbani kwake? Kachukua kwake. Hii ni mstari wa kuangalia sana. Dhambi iko. Dhambi iko. Hivi kama ipo, ilitoka wapi? Huyu ndugu haambii kwamba ulikuwa na dhambi ndio maana sadaka yako tujapokea. Anaambiwa iko, iko maana yake mbele. Kwenye mahali anakoelekea kutoa hiyo sadaka, Mungu anampa taarifa, anampa alama, anampa tahadhari kwamba alo, dhambi iko, iko maana yake iko mbele yako. Angalia anamwambiaje? Anasema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Kama iko mlangoni, maana yake iko mbele yake. Ghafla eneo la sadaka linawekewa dhambi. Angalia tu maisha ya huyu ndugu yanaanza kujengewa dhambi. Aliyotoa wapi? Kwenye eneo la sadaka. Kumbuka katoa, sio hajatoa. Ngoja nikupe vizuri. Sio hajatoa, ametoa. Yaani ni mtu ambaye anakwenda kanisani, anajua tu mimi na 500 yangu, anaweka, anaondoka.
Mchungaji akiagiza sadaka anasema kwa kweli nimekuja na 500, sina hata sadaka nyingine, anaangalia chini, lakini katoa. Biblia inasema dhambi iko wapi? Kwenye eneo la kikapu ya sadaka dhambi ipo. Kwa hiyo huyu ndugu ghafla anapata alama ya kwanza ya kwamba dhambi iko, lakini asijue namna ya kushughulika ili ile dhambi isimpate. Lakini kapewa tahadhari, kaambiwa dhambi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanajua dhambi ni zinaa, dhambi ni kusengenya, dhambi ni kuiba na kadhalika. Dhambi ni kwenda kuwaonea wivu watu wa majirani yako na mengineyo. Lakini hawajajua dhambi iliyoko kwenye sadaka. Anasema hivi, ya kupasa uishinde. Angalia ile mstari wa 8. Anasema hivi, mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwepo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Ile dhambi umeona matokeo yake? Kaipatia wapi? Kwenye kutoa sadaka. Bahati mbaya sana, lazima uelewe. Ile sadaka wakati wanaitoa, hakuna mtu ametoa kwenye mfuko wa mwingine. Kila mtu alitoa kwenye mapato yake. Habili alitoa kwenye mapato yake, Kaini alitoa kwenye mapato yake. Kwa sababu ile mistari ya kwanza mpaka watatu inatuonyesha kazi zao. Lakini hawa jamaa walipokwenda kutoa hiyo sadaka, lakini ghafla huyu ndugu anamchukua ndugu yake kwenye ile dhambi aliyoambiwa na Mungu, iko mlangoni. Iko mlangoni. Na amepewa tahadhari ya kupasa uishinde, hakuishinda. Matokeo ya ile dhambi ilimchukua kupata maisha ya uaji. Kwa hiyo unapoona watu wanaua, usishangae, kwa sababu roho ya Kaini bado inatenda kazi. Inatembea tu. Inatembea tu. Ikikukuta wewe umekaa kwenye njia panda, inakuvaa. Ukimuuliza mtu aliyemuua ndugu yake, ugomvi mkubwa ni maisha. Hakunaga mtu anamuua mwenzake kwa sababu ya hivi hivi kawaida. No, maisha. Mwingine anachukia tu kwa sababu mwingine kamzidi mwingine, mwingine anachukia biashara ya huyu inakwenda vizuri, mwingine ana biashara yake imedoda. Kwa hiyo inabidi achukue maamuzi magumu, achukue uamuzi wa kumuua mwingine, iwe ni kwa mganga umeua, iwe ni kwa washirikina umeua, iwe umemnunua mtu wa kuua umeua wewe. Lakini sababisho ni nini? Lango la sadaka. Lango la sadaka. Yaani lazima uelewe kuna dhambi inakutesa wewe. Hujawahi kujua. Na kadri tunavyokwenda siku ya Alhamisi tutaombea watu ambaye sadaka zimetolewa kwa miungu mingine bila wao kujua. Utaona mapepo yaliyoko ndani ya watu. Unajikuta sadaka imetolewa na wazazi wako bila wewe kujua. Unaenda unakuta watoto au watu wazima saa hii wamechanjwa kila mahali, hawajui hata zile chale zimeingiza nini. Kumbe umetolewa sadaka mahali bila wewe kujua. Na nisikilize mtu wa Mungu, itakusaidia sana. Usione tu kila kitu ni kawaida. Yule ndugu akamuinukia ndugu yake akamuua. Kitu gani kimetokea? Bwana, mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Cheki haya majibu. Sasa wewe jitafakari, una majibu ya namna gani? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwani ni jibu la namna hiyo? Watu wangapi wana majibu magumu namna hiyo haraka haraka? Unamuuliza mtu kitu, badala ya kujibu sawa sawa, anajibu tu haraka. Huwezi kujua ni mjukuu wa Kaini, hauwezi kuelewa. Kwa inabidi uwe makini. Mtu anarauka tu anakujibu haraka haraka. Wewe usiwe na majibu ya namna hiyo. Biblia inasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia, lakini ninyi hamkubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Maana yake anamjibu Mungu bila kujua kwamba Mungu anaelewa kile kilichotokea. Mstari wa 10 anasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Amepata mambo mengi sana, mimi nataka niangalie maisha aliyoyapata. Maisha aliyoyapata Kaini. Kapatia kwenye lango la sadaka. Sio lango la maombi, sio lango la kwenda ibadani, lango la sadaka. Kwa hiyo eneo la sadaka limempelekea huyu ndugu kuwa na maisha yenye mchanganyiko wa mambo. Kwa sababu kapewa tahadhari, hajakubali, kaishia kumuua ndugu yake, lakini pia kaishia kulaaniwa. Umelaaniwa na nani? Na Mungu. Kalaaniwa kwa sababu gani? Alielekezwa juu ya utoaji wake wa sadaka ambao haukufaa. Alafu ghafla badala ya kumwelewa Mungu, yeye badala ya kurudi na kusema Mungu nifanye nini, maana yake jibu lake rahisi ilikuwa ni kurudi nyumbani mwake na kuchukua tena mafungu mengine. Angalia, ngoja nikupe kitu cha kukusaidia hapo. Watu wangapi wanavuna mahindi? Wanavuna mahindi, wanapata gunia 10. Alafu akipata gunia 10, anachukua gunia moja anapeleka kwa mjane. Alafu anachukua gunia moja au debe tatu anapeleka kanisani. Debe tatu kanisani. Alafu gunia moja amepeleka kwa mjane au amepeleka kwa yatima. Nisikilize mtu wa Mungu, hapo umepigwa goli. Kasome Biblia yako. Leteni zaka kamili. Swala la huruma halihusiki na swala la zaka. Hajanielewa. Wewe ni mtu wa huruma lakini hujamshinda Yesu. Mungu anazungumza na mtu. Unaenda kwenye kanisa, mchungaji yuko tayari, mtu ameleta debe moja. Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo ni kuzungumza na yule kiongozi wa madhabahu, maana kila madhabahu ina kiongozi. Yule madhabahu itamwambia, halo, kilicholetwa ni pungufu. Oh, nisikilizeni mnaonisikiliza, hata kama hawajawaambia mimi nakwambia dhambi iko mlangoni kwako, umepotea. Sio kazi yako wewe kugawa fungu la 10, ni kazi ya makuhani. Hello. Mwambie jirani yako kasirika tena, lakini hata dawa ukichomwa sindano unaambiwa pole, lakini aliyetundwa adungwa sindano sio nesi, ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapofanya hivyo unakosea, sio kosa la mtu mwingine, ni la kwako. Mtu anachukua labda amefanya biashara, akamaliza biashara yake, akapata hesabu ya hela yake, amepata milioni 10, anatakiwa atoe milioni, anachukua laki anajaza kwenye bahasha, anapeleka kanisani. Dhambi iko. Hujatoa sadaka. Hey. Wamasai mtanichukia, lakini nina wiki moja tu hapa. Asante Yesu, maana anayenilinda ni yeye. Dhambi iko. Dhambi iko. Katikati ya ile 100,000 uliyotoa, sio umeleta sadaka. Mbinguni wanaandika umeleta hasara. Dhambi iko. Kwa hiyo shetani anatafuta sasa, Biblia inasema yeye ni mshtaki. Anaenda mbinguni anamwambia Mungu, angalia katoa shilingi ngapi, katoa shilingi ngapi. Unajua shetani hajagombana na Mungu. Wapendwa wachungaji, shetani hajagombana na Mungu. Sisi tunasema teketea, teketea. Kwa nini Yesu hajamteketeza? Na kuangamiza. Nikasema sasa, alo, nikamfuata mkuu, nikamwambia alo, ninaomba tu mkuu wangu, hii kitu usitangaze tena. Ukitangaza tena sitoi sadaka tena. Maana sasa wakina Sanbalati wapo, wakati inatangazwa waandishi na Mafarisayo wanafanyaje? Hebu angalia jirani yako, fanya hivi sikio lako. Atasema hii kiherehere ndio inajidai, inajidai. Ukiokoka sasa hivi, mwimbaji mmoja akasema ukionyesha nia watakutia moyo, lakini ukichanganyia kidogo wanakuvunja moyo huo. Kianza safari wanakutia moyo, ngoja uchanganyie kidogo. Nikaendelea, nikawa namwambia alo stoi. Kumbe wakati nikitoa Kumbe wanaendelea kujua tu kwamba hakuna mtu mwingine ametoa 500, maana sasa nimeenda kwenye level ya 500. Kwa hiyo wanaendelea kujua tu. Sasa siku moja nikasema leo nahakikisha mtu ambaye ana trekta mimi namfuata kwa nyuma. Hebu mwambie jirani yako unamfuata kwa nyuma. Wewe una wewe jio jeuri, wewe si ujitafiti. Kamfuata kwa nyuma. Nisikie anatoa sadaka ya shilingi ngapi? Amefika ameweka sadaka, anapeleka vidole mpaka kwenye ile bakuli, maana sadaka tunatoaga kwenye chombo cha chuma. Kwa hiyo anaweka taratibu, anatoa vidole taratibu, kwa hiyo haondoki. Mimi nasema mbona huyu mtu haondoki haraka? Kumbe hataki pige kelele. Ambie jirani yako koma na hiyo. Ndio siku hiyo nikasema okay. Bahati nzuri nimejua, kwa sababu sasa wakati huo tumeshafika kwenye level ya noti. Kwa hiyo hana noti tayari, nimeona kabisa alichotia pale ni shilingi 50. Hebu mwambie jirani yako shilingi 50. Kama ingekuwa nimejengwa kwenye imani yake nafanyaje? Mguu unanisaidia. Lakini kwa sababu ninaye Yesu ambaye ameanza safari ndani yangu. Yule Yesu alianza safari ndani yangu hanipi kumwangalia yeye. Ninachojua Bwana uliye upande wangu, upigane upande wangu tu. Maana najua kuna safari mbele yangu. Ukitoa kwa uaminifu, ukibarikiwa, watasema una mkono albino. Sio albino, waambie sio mkono, naye mzima mzima, maana Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Wacha wakutajie maneno, lakini Yesu atapigana nao, maana imeandikwa, pigana nao wapiganao nami. Haleluya, haleluya. Usiache kutoa sadaka kwa kuwatazama watu. Angalizo hiyo. Hiyo lazima ufikiri tena. Lazima ufikiri tena. Maana unakuta mahali watu wanasema sasa anatoa kwa ajili watu wamjue. Usitoe watu wakujue. Toa Bwana Yesu akujue. Sema amen. Kama unapeleka fungu lako la 10, toa Bwana akujue, sio wanadamu wakujue. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Peleka kwa uaminifu. Tena unapopeleka, nikupe ushauri, peleka ukifurahi. Peleka ukifurahi. Hey, kama umenunua suti ya mchungaji na usinunue kwenye fungu la 10, aibu yako, usimfundishe Mungu kazi. Amekasirika sasa. Toa fungu la 10, kamshonee mchungaji suti. Kimpelekea mchungaji suti, wala usiogope, maana hayo sasa ni mafanikio yako yanaonyesha kazi. Mbinguni wataona, watakubariki wewe peke yako, maana Bwana anamtazama yule mwenye moyo safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe neno la mwisho, alafu nitamaliza. Tutakwenda kufanya maombi. Ile ilikuwa angalizo, ile ilikuwa angalizo. Onyo. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Onyo, ngoja nikupe onyo. Maana mtu mwingine akielezwa habari ya sadaka anasema sadaka bona iko kwenye agano la kale tu, agano la kale tu. Oho, pole umechelewa. Wewe soma kipande cha Biblia alafu unachomoka, utaishia kwenda kwa shetani. Wala ufiki hata mbinguni. Cha ajabu sana, wanaonungunika wengi ni wateule. Kwa hiyo unashangaa siku parapanda ikilia, Yesu anakuacha kwa sababu ya manunguniko yako. Angalia kile kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati na manabii. La, ni Injili ya Mathayo sura ni ya 5 mstari wa 17. Angalia tu, maana natamani tusome wote. Tusome tu wote maana itatusaidia. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Neno kutimiliza ni kukamilisha. Torati na manabii ni sheria iliyowekwa na Mungu kwa njia ya mkono wa Musa. Yesu anajibu anasema, jamani, ninawaonya, sikuja mimi nitangue, sijaja kuondoa. Yesu Kristo asifiwe. Sijaja kuondoa mimi nimekuja kukamilisha kilichopungua. Agano la Kale ni kuukuu, Kama karibu na kuchakaa. Agano Jipya ni agano lililo bora zaidi, kwa sababu mimi Yesu ndio nitakayefia. Lakini sijaja kutangua, sijaja kuondoa, sijaja kupunguza hata kitu kidogo. Yesu hajaja kupunguza hata kitu kidogo. Vurugu kubwa iliyowapata wana wa Israeli, ukisoma kwenye kile kitabu cha Malaki, ni vurugu juu ya wao kumtumikia Mungu mwingine na kutolea sadaka miungu mingine. Sasa Yesu anajibu haraka wakati huduma yake tu ndio imeanza. Anasema sikuja kutangua bali nimekuja kutimiliza. Akasema hivi, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hebu sema hata yote yatimie. Ngoja nikuacha hapo. Neno hata yote yatimie, maana yake mbinguni Yesu amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anayehesabu watu waliotoa fungu la kumi duniani ni Yesu Kristo mbinguni. Narudia tena, mbinguni yeye ni kuhani mkuu. Biblia inasema kwa mfano wa Melkizedeki. Na ametuweka na akawaweka watumishi wawe makuhani wa madhabahu, kwa sababu kanisa ni la Yesu. Kama kanisa ni la Yesu, aliyelilipia gharama ni Yesu. Amewaacha watumishi wake kwenye hiyo madhabahu, ambao wao kama makuhani ndio wanaopeleka mambo ya wanadamu kwenda kwake. Wakiyafikisha mbinguni, Mungu anaangalia. Hawezi kujibu neno mpaka Yesu amesema jibu hilo, jibu hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mgonjwa. Yesu anasema kwenye kapu la sadaka sijaona sadaka yake. Hajanisikia huyo mtu. Mbinguni wakiona sadaka, nenda kamuulize Dorcas. Dorcas alikufa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Alipokufa wakati Petro amefuatwa kwa ajili ya kuja kumuona huyo maiti, Biblia inasema alipofikishwa gorofani, wale wamama walioshonewa, wale watumishi walioshonewa mavazi wakamwonyesha kazi. Hebu sema kazi. Kwa hiyo mbinguni Mungu anaangalia kazi. Petro akamwambia tokeni nje. Akaanza kumuinamia yule mgonjwa, yule maiti. Akazungumza. Mbinguni wakasema tumeona ushahidi, kwa ushahidi huo arudishiwe uzima tena. Haleluya. Kwa hiyo ghafla akarudishiwa uzima. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake imenena mbele za Bwana. Nenda kamuulize mtu anaitwa Hezekia mfalme. Isaya alipofika akamwambia utakufa hakika. Kitu gani kimemsaidia? Alimwambia Mungu kumbuka. Hebu mwambie jirani yako kumbuka. Sasa swali la kukuuliza jioni ya leo, Mungu akitaka kukuzungumzia wewe, utamkumbusha nini? Utamkumbusha nini? Umebaki ndani ya Kristo Yesu, ni Mkristo halali kabisa, lakini maisha yako yamebadilishwa na nini? Kwa sababu mbinguni wanatazama vitu vya kisheria ambavyo vipo kwenye agano la rehema ambalo ni la damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni sadaka. Ndani ya ile sadaka ambayo unayoitoa inakwenda mbinguni, inaungana na ile damu ya Yesu. Mbinguni wanaangalia, inanena kama ilivyonena damu ya Yesu, kama ilivyonena ile ya Habili. Mbinguni pia wanaiona ikinena hiyo sadaka yako. Haleluya! Simama nimshukuru Mungu. Roho Mtakatifu atatupa tena kitu kingine kesho kwa kadri atakavyotujalia sisi. Mungu wetu ni mwaminifu. Sema amen. Sema amen. Wangapi wamebarikiwa na wanaendelea kumuona Bwana? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tunahitaji kumuomba Bwana tena. Alo, ninachoamini siku 8 sio bure. Siku 8 itakutoa mbali. Siku 8 itakutoa kwenye shimo. Siku 8 itabadilisha orchestra kuwa sio orchestra tena. Itakutoa kwenye ile shimo ya orchestra. Itakupandisha juu. Utakuwa kama tai. Jehova atakwenda kukuinua tena mara ya pili. Funika macho yako nimshukuru Bwana. Roho Mtakatifu, rafiki yangu na mwandani wangu wa kweli, ninakupenda mpenzi wangu Roho Mtakatifu. Chunguza mioyo ya watoto wako Bwana wangu. Chunguza yule mama, mchunguze yule kijana, mchunguze yule baba. Wewe si ni mwaminifu Bwana? Utafichwa neno gani Yesu? Neno gani ambalo linaloweza kufichika machoni pako? Hata Daudi akasema, hata nikienda pande za chini huko nako pia upo. Mungu, kumbuka rehema juu ya kanisa lako Yesu.
Tuhurumie kama watumishi wako mahali tumekukosea, tumeshindwa kusema kile ambacho tunapaswa kusema. E Bwana, tusaidie, maana tunahitaji kuelewa majira uliyotupa tuwepo juu ya uso wa nchi. Mungu, tusije tukadaiwa kwa sababu hatukutoa kweli, ili kweli ipate kuwaweka watu huru. Neema yako itufunike tena jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Litukuze jina lako kwa sababu ya neno hili, liinue jina lako kwa sababu wewe ni Jehova. Sante kwa sababu ya kijana yule na mama yule na baba yule na wale watoto. E Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu. Tembelea maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu. Hebu kamguse yule ambaye amekuwa akilia usiku na mchana, kuna mahali ametamani kufika lakini hajafika. Nani atakayemvusha Yesu? Ni wewe peke yako mwaminifu.